Watazamaji wa Foxe TV, leo tupo kwa haya. Leo tupo hapa na dada yetu au mama yetu, ataeleza vizuri jinsi anavyofanya hii biashara na mambo mengine yanaendelea katika hii makazi haya. Nani?
Mama Mudi.
Mama Mudi, unaweza ukatueleza changamoto na biashara umeanza lini hii? Unaweza kaambia watazamaji wa Foxe TV.
Nimeanza kwenye mwezi wa kwanza mwaka huu. Changamoto, shida inayofanya nije huku ni maisha. Maisha magumu na kipato changu ninachokuwa napata kwa hakitoshi. Lengo la kufanya hii kazi natafuta pesa ya kumsomesha mtoto wangu.
Mtoto wako yupo elimu yake
Amemaliza form 4, nahitaji aende chuo akasomea udereva mwaka juzi.
mwaka gani ambao amemaliza? Ana umri gani?
Miaka 19.
Aha. Na wewe una umri gani?
Miaka 43.
Miaka 43. Ukafikia hiyo hatua ya kusema labda unakuja unafanya hiyo biashara kisa ni mtoto apate elimu. Na huo umri ambao umekuwa nao ni umri wa miaka 43. Nadhani ulikuwa umeolewa. Kwa ajili gani sasa hapa na mume?
Mume tumeachana.
Kwa sababu
Sababu ya mazingira ya maisha ya mke mwenzangu hataki ukewenza. Kwa hiyo akawa anafanya vurugu, mwisho wake mume akashindwa ndoa, tukaachana.
una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Mimi shida yangu ni kwamba nipate msaada ili niweze kuachana na hii kazi, sababu siipendi, inaniuma kutokana na changamoto ninazokutana nazo ni ngumu, na kazi yenyewe ni haramu na ni nzito mno kuikabili, inanishinda.
Kwa siku unakutana na wanaume wangapi?
Wanaume kuanzia 10 na kuendelea mpaka hata 30.
10 na 30. Sasa pole sana.
Asa.
Hiyo hali unaichukuliaje?
Ni ngumu. Yeah.
Sasa ilishafika hatua labda ukasema labda kuna mwanaume ambaye amekuja labda anataka kitu ambacho anakitaka nyie mkifanye, na wewe unachukulia hiyo hatua gani?
Hatua nachukua ni kukataa.
Tatizo gani ambalo lilikutokea labda mwanaume akakuforce ufanye wewe ulipendi?
Nataka kinyume cha maumbile.
Kinyume cha na wewe ufanye hicho.
Sifanyi.
Na kinga je, mnatumia?
Tunatumia kondo.
Biashara gani nje ya hii ambayo umeweza kufanya labda umeifanya ukasema labda hii biashara ni ngumu mpaka ukaamua kuja kufanya hii biashara?
Biashara ngumu zaidi hii hakuna. Hii ndio naona ngumu zaidi ya zote ambazo nishawahi kufanya.
Ni biashara gani ambayo uliifanya?
Kuuza matunda, ufugaji.
Kwa nini sasa hizo biashara zingine ambazo umeacha mpaka ukaamua kuingia?
Ziliyumba kutokana na harakati za maisha.
Okay. Sasa kwa maelezo ambayo umeyatoa na changamoto ambazo mnakutana nazo hapa, hiki chumba ambacho kipo hapa ambacho unakitumia unalipia shilingi ngapi labda kwa siku, na mambo mengine ambayo mahitaji hapo unayafanya?
Kwa siku unalipa 15,000.
15. Kwa siku 15,000. Na wewe kwa siku unapata shilingi ngapi?
Kwanza kupata 40 au 30 au 32, 35 ndo kiwango.
Nasikitisha sana kwa siku unapata wanaume labda 10 na au changamoto ambazo unazipata hapa. Unaweza ukazikataa vipi, au kama unazikubali unaweza kaendelea nazo, au unatamani kwamba hiyo siku uiache?
Yaani kutamani, natamani hata leo niache.
Unatamani mpaka leo uiache. Ila tatizo nini mpaka leo hii uweze ukaiacha?
Ndio hivyo bado sijafanikiwa kupata ninachokitafuta. Lakini nikipata naacha hata leo.
Unahitaji nini? Unahitaji nini sasa ili uache hii biashara ambayo unaifanya?
Mtaji wa kuniwezesha kufanya kuweza kumudu maisha.
Mtaji.
Yeah.
Tatizo ni mtaji. Ni mtaji gani ambao unahitaji wewe upate ufanye katika biashara zingine nje na hii biashara unaifanya?
Biashara nayo plani ni kufanya ya uwakala na kuuza vinywaji baridi vya halali.
Biashara hiyo na inagharimu shilingi ngapi?
Kwa makadirio nimefanya utafiti kitu kama milioni 1.5 inaweza ikakidhi.
Umeshawahi labda kujaribu kuwahusisha ndugu zako ukasema labda mimi nahitaji mtaji wa kiasi fulani ili niendeshe shughuli fulani, kwa sababu na imani kwamba hii biashara hamna ndugu yako yote ambaye anaijua?
Ndio, sijawahi kuwahusisha, lakini kwa jinsi mwenyewe ninavyoona changamoto za maisha zilivyo. Kila mtu ana familia yake na maisha kwao wanayamudu wenyewe kama yalivyo. Kwa nabidi nipambane na mimi na hali yangu, niangalie nitatoka vipi ili kumudu familia yangu.
Kwa familia yako kila mmoja anapambana na hali yake, shida zake na changamoto ni za kwake mwenyewe. Kwa hiyo unapambana na watoto wako. Lakini ushaieleza labda
Kwani si wananiona kama nina shida? Kwani wasinisaidie? Kiukweli naona na wao hali yao haikidhi, kwa hiyo siwalaumu, ni hali ya maisha imekuwa ngumu.
na gharama za mtoto wako kumsomesha hiyo ufundi ni dereva. Na VETA udereva ni gharama ya kiasi gani?
Sijatafiti lakini sijajua, ila ndo nilikuwa natafuta, afu ningepata kiasi kidogo cha kuanzia ningepeleka akajaribu kufuatilia.
Na umri wa mtoto wako ni mkubwa kidogo, miaka 20 na 19. Sasa hivi mtaani anafanya shughuli gani?
Yupo tu anaishi yote anayoifanya ni kuzurura tu.
Na wewe ambacho umemwambia kama mwanao kwamba kipindi hichi ambacho labda hajaenda darasani, hajaenda kusoma, hajaendelea, anasubiria kwenda ufundi dereva. Wewe umemwambia kitu gani?
Huwa namnasihi kwamba awe mtulivu, aombe tu Mungu, mimi natafuta kwa ajili yake, nikifanikiwa nitamwezesha anachotaka ili apate kwenda anakotaka kufanya.
Asante watazamaji wa Foxe TV, leo tupo hapa na tumewaletea hii habari ambayo ni ngumu kabisa, inasikitisha sana. Hizi biashara zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukaongea chochote, tukatoa comment yoyote, tukasaidia kitu chochote kile ambacho tunaweza tukamsaidia mama yetu akapata mahitaji yake mazuri kabisa kumsomesha mtoto wake, na yeye mwenyewe akaendelea na msaada wowote ule. Unaweza ukasema au ukataja labda namba yako ya simu, au unaweza kukupata kwa namba gani?
Namba yangu ni 0787 138 531.
Hiyo unakupata sehemu zote, WhatsApp.
WhatsApp bado sijajiunga.
Kwa hiyo ni Tigo Pesa eh?
Yeah, Airtel Money.
Ni Airtel Money.
Yeah.
Jina linakuja nani jina?
Amina Ahmed Mapalala.
Basi nafikiri watazamaji wa Foxe TV wameshaelewa na wamejua changamoto ambazo zinawakumba wadada na mama na watoto wanaofanya hizi shughuli.